Kila jamii, yaani kwa mfano sisi Watanzania tuna aina yetu ya malezi na makuzi kama Watanzania.
Yeah.
Sasa yale yanaweka msingi wa identity, utambulisho wetu. Sisi Watanzania tukoje? Ndio maana ukienda sisi Watanzania na nchi wengine utagundua tuna utofauti kwa sababu
Ni kweli.
Yeah.
tuna aina yetu ya malezi, makuzi na ule utambulisho wetu. Sasa tunapokuwa katika utandawazi, maana yake kuna watu wanajifunza vitu vya tofauti vingi ambavyo haviko havina tunasema haviendani na
Haviendani na tamaduni zetu.
Nakuelewa kwamba kuna Mtanga anaona jinsi ambavyo kuna mtu kutoka Italia anavyoishi kupitia simu yake.
mazingira yetu.
Kwa hiyo tayari anaanza kukopi ile Italia wakati yeye yuko makorokoroni.
Ehe, kwa hiyo yes, anajisi kama yeye ni kweli sisi wote ni wananchi wa dunia,
Yeah.
Yeah.
lakini tumegawana kulingana na tofauti zetu.
Ni kweli hiyo.
Kwa hiyo zile tofauti unapoanza kuziingiza katika jamii unatengeneza mgogoro automatically, unatengeneza mgogoro, na huo mgogoro usipokuwa na watu ambao wanaweza kukemea kama hivi Bantu, tunajadili hivi, tunamsaidia mzazi fulani, mlezi fulani kuona hey, kumbe huyu mtoto wangu unapokwenda naye baadaye nitapata changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo utandawazi.
Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.